Akina Kajude wa M-Pesa wakianza kupitia hapo, nyie hamufiki bei yangu. Sanaipei Tande na kiburi yake huku. Sasa wewe unakuja kutuambia nini na wewe ni mtaro? Sanaipei Tande alikuwa anazungusha haga at his younger age. She used to feel like she is admirable. She used to see men as trash, especially the younger men. Ye kazi yake ilikuwa babas. Nasema ah, hii ndio tu unataka. Kama wewe uko na pesa, you are good to go. And you know she disrespected the men of his own generation. Akaambia sasa nyie hamna kitu, mnaniambia nini? But you know as time goes by, Sanaipei Tande was losing value, but those particular men, because of the rejection they got from Sanaipei, they went out, they worked hard for their own life, started to get some chums, money, money, wakaanza kutengeneza pesa poa. Sanaipei Tande na kiburi yake huku anasema ah, I am for the rich men. This is particular my way. Ondoka kwa njia yangu nyinyi, hamuoni mimi am Sanaipei Tande, munaniangalia TV everywhere nikiact. Angalia venye mali safi everywhere. But she never learned. She never saw it coming. You know that particular saying of kitakulamba siku moja. I think hiyo ni ya legends wa kitambo. They were like, we tulia, we are looking for this particular money that you keep on saying that we don't have. So the men at his own age that got rejected started businesses, learned two or three things about life, started to work for themselves. That was the inspiration that they got from rejection of Sanaipei Tande. On the other hand, wale majibaba wa mazee into that particular matter ambao wanaishi Karen, and they were like, this is our girl, this is our chile, we are taking this particular chile home. They started to look her like, eh, na umechapa siku hizi, eh? And they started to look for another option. Because remember, the value of men as you grow old goes up, but the value of ladies, we tagoma wanga inashuka ajabu, upende usipende, wanga inashuka. So this particular man that got rejected by Sanaipei, they started seeing like, ah, kumbe hata yeye alikuwa anazeeka, alikuwa anachapa. I didn't know about this particular thing. So they started looking for a good option for them. Sasa hata wao wakalenga Sanaipei. I remember Sanaipei is the first one mwenye alikuwa analenga. So they used to work hard ili kuja wapata huu Sanaipei because she rejected them. Akamwambia enyi hamna kitu, wewe unakuja kuniambia nini? Funny thing, Sanaipei ashaanza kutupwa na wale majizee, amegonga 30s, anaingia 40s. Anaangalia anasema, hey, na kweli sasa miaka imesonga. Anajiangalia hivi anaona hii mi ni mpweke sasa. The people I used to look like, ay, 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 they have gone. Hao wameenda hata hawezi wafikia. And she starts to look for younger boys. You see those particular to younger boys that she used to reject. Sasa kwa age yake, imagine ako 43, alafu ana look for this particular two boy child to 19 20, tumetoka shule, anasema wacha tukufe na hutu huku kwingine kumekauka. That's how it gets. Na hao ndio sasa wanaspoil mavijana huku. She is learning it through the hard way, anasema hey, kwani huku kunaendaga aje? Hmm?
Saa hiyo hata uti wa mgongo umeanza kuvimba, umeanza eh? Anaanza kusikia hey, ni kama Goshodo is not there, is not there, is not there. I loved one particular moment. Sanaipei hata yeye siku hizi akifanyiwa interview nilisikia akisema ati the way she used to look at this particular man and be like, kama huna kakitu unanikujia kufanya sahii na upweke hiyo yake yote, no one wants the value of that particular pudesh because sasa ni borehole. It's like a community borehole kabisa. You know it happens wakati ushachimba kashimo kadogo ya kuchota maji for one particular family, inaanzanga tu ikiwa kidogo. Ba sasa akina Baba Joki, akina Kajimi, akina Kajude wa M-Pesa wakianza kupitia hapo, do you know what it happens? That particular borehole, mwingine anakanyanga so inakunjana, na because mnataka hii maji, so mnafanyaje? Mnachimba chimba, inakuwa kubwa. All of a sudden, bila hata nyinyi kujua, inaisha kuwa mtaro. Sasa wewe unakuja kutuambia nini na wewe ni mtaro, eh? Nani anataka mtaro? Si kila mtu anataka kale kenye tu unachota tu maji yako unakunywa peke yako. But sasa hii the community borehole, no one wants it. Saa hii naona akifanya ma interviews akilialia, "Hey, I wish I knew, eh? I could not have looked at those particular men that way. Look at me now, I am single." Wewe kuwa single hutakufa. Endelea na utiaji ya kwako. Ulianzisha vita ambayo hutaweza. In fact, hii vita kaa ulianzisha kitambo, you started it back in 2005, 6 and 7. 2005 ulianzisha hii vita. Huko unajua 20 years to come utakuwa ukipigwa hii vita. Look at you right now. Borehole, community borehole. Ile kitu uko tu na unaweza patia ni experience. That is the only thing that you can give back to the community. Because when it comes to experience you have it. Saa hii hata kuna mtu haamini Sanaipei Tande si mrembo, hawaoni hiyo kitu alikuwa anaona. People like Abel Mutua ukiwauliza ni venye tu watakuficha ficha. Wanasema that was our young young what? Hmm? Unajuanga ile illusion inakuanga kwa akili ya watu, nasema ah, that particular pudesh mimi nikiipata hiyo nitafyeka kaa kitu ingine. That was the minds of Abel Mutua thinking about it, Obinna thinking about it at that particular age. But right now they are like, no, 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 no. We want a new book. We want a new page. You know, let me give you another example. Kitambo kuna tuduthi mpya tulikuwa umetokelezea, tulikuwa unaitwa Suzuki. Okay, tuondokee hivyo. Kuna magari fulani kitambo, maybe kwa nduthi hamjui. Kuna magari kitambo ilikuwa inaitwa Corolla. Tulikuwa tu na tumacho yake, yani mataa fulani nakaa tu venye tu inataka. That particular car, it was admiration of everybody. Saa hii pelekea mtu hiyo gari anakwambia "Ah, sitaki." Yeah? Alafu sasa can you imagine at that particular age gari haijaifanyiwa repair, body work haijaifanyiwa, iko tu hivyo venye iko, alignment haijafanyiwa. Alafu mtu anataka kukupatia that particular machine at the value of that particular time. Hiyo namwambia hii hata ukinipatia brother, hii staki. Hii ishachapa, inataka kufanyiwa body alignment, mileage mtu wangu. Why community borehole? Why? Mileage iko huko. That is the thing that you see and you are like, it has devalued so much. I cannot take it. Hmm? Hiyo hata ukipatiwa free of charge, you are like, my guy, wacha nitembee. Adios muchachos. Kiburi. Kwani tu na hiyo kiburi at your 20s we ringa.
You are going to end up like Sanaipei Tande. Men, go out there, work hard, because a time will come whereby you'll be like, "I want the newest thing in the town." Usipoenda kufanya kazi at that particular age, at this particular small age, wache pressure mob, "I want to do this." Just build yourself at this particular age. That's the only thing that you need. Hii ingine yote, it will fade away. And remember, as your age goes up, man, your value goes up. Unapata kakitu kamukuchu, you have now understand the game very well and better. Ladies and gentlemen, IfikieAnto. See you at 8 p.m. Same time, same place. Kama hujawatch our live stream today, Bonga na Anto, go and check it out. And also check AntoFiles. Also, Anto After the Dark, my guy, sitawaambia kila kitu. Tuonane.